Na bunge linarejelea vikao vyake hapo kesho baada ya likizo, huku spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisema wabunge wajiandae kwa saa ndefu kazini. Wetangula aidha amesema kwamba safari za nje kwa wabunge zitapunguzwa kwa kiasi kikubwa, huku akidokeza kwamba swala la IEBC litatawala awamu ya kwanza bungeni litakapoanza vikao vyake hapo kesho, kama Stephen Leto anavyotuarifu.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amepuliza kipenga kuashiria mwisho wa mapumziko kwa wabunge. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen, Wetangula ambaye pia amerejea jijini Nairobi amesema umewadia wakati wa wabunge kupiga usingizi teke na kurejea kazini mara moja.
Tumepanga, tuko na kazi muhimu kutoka kesho mpaka mwezi wa 12 tukifunga another recess.
Kwenye kikapu cha Wetangula, masuala ya tume ya uchaguzi IEBC pamoja na mjadala kuhusu ripoti ya kamati ya maridhiano yatapewa kipaumbele.
Pia kuna mjadala uliokuwa katika Bomas of Kenya kati ya upande wa serikali na upinzani, ile inaitwa bipartisan talks. Ripoti yao inakuja bunge, tutaipa kipaumbele ili ijadiliwe.
Kwenye ripoti hiyo itakayojadiliwa na mabunge yote mawili, suala la kubuniwa kwa afisi ya waziri mkuu na afisi ya kiongozi wa upinzani litawakodolea wabunge macho kuanzia kesho alasiri.
Yale yaliyomo yanayohusu mambo ya CDF, kubuni ofisi ya katibu waziri mkuu, kubuni ofisi ya mpinzani mkuu.
Bunge pia linarejelea vikao vyake wakitakiwa kuunda bajeti ya mwaka wa 2024 mwaka 2025. Wetangula akitoa onyo kwa wabunge kuwa safari za nje zitapunguzwa.
Tutapunguza safari za nje ili tuweze kuwa kama Wakenya wengine ambao wanaona kuna shida ya ukosefu wa pesa.
Wetangula aidha ametetea bunge kuhusu tuhuma za kutekwa nyara na serikali kuu.
Nani anaweza kuteka nyara bunge la Kenya? Hakuna. Bunge halijatekwa nyara, bunge haliwezi kutekwa nyara. And I can tell you for free, since I became the Speaker of the Republic of Kenya, the 8th Speaker, the President of the Republic, Honorable William Ruto, His Excellency has never called me to talk to me about what is going on in Parliament.
Viongozi wa bunge Kimani Ichung'wah na Opiyo Wandayi pia watatakiwa kuwasilisha majina ya mabadiliko katika kamati mbalimbali za bunge kabla ya vikao kung'oa nanga rasmi.
Thank you guys.
Stephen Leto, runinga ya Citizen.